Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha wanane wanaokwenda kushiriki mashindano ya dunia ya riadha nchini Uingereza yatakayoanza wiki ijayo kufanya juhudi za kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano hayo ili waweze kuibuka na ushindi na hatimaye kukabidhiwa medali katika mashindano ambayo yanajumuisha mataifa mbalimbali ulimwenguni. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri Mwakyembe amesema hayo wakati wa hafla ya kuwaaga wakimbiza upepo hao, ambapo amewaeleza kuwa macho ya Watanzania wapenda michezo hususan riadha yapo juu yao, hivyo wana kila sababu ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo.
Kwa kweli hakuna mbadala wa mazoezi ya kutosha na hakuna cha madawa ya kuongeza nguvu wala cha hirizi. Kama ufanye mazoezi hata hirizi zikajaa kiuno chote mpaka miguu, huwezi ukashinda. Haiwezekani. Dunia ya sayansi na teknolojia.
Nalo shirikisho la riadha Tanzania limewaomba wadau wa michezo, mashirika na taasisi mbalimbali kuunga mkono jitihada za shirikisho hilo katika kuhakikisha wanariadha wa Tanzania wanashiriki mashindano ndani na nje ya nchi.
Na tunaomba sisi tuwe wa kwanza siku moja kwenda Ikulu kumwambia mzee, tumepeperusha bendera ya Tanzania kule. Mnakumbuka kwenye Olympic wakati Alphonse anakimbia, yule mtangazaji anasema huyu anatokea nchi ya hapa kazi tu. Na dunia nzima wana view bilioni 2 wanasikia hapa kazi tu.
Tunaamini jitihada zao zitazaa matunda. Tunawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana katika safari na katika michezo kwa ujumla.
Mpango wetu ni kuongeza idadi ya wakimbiaji ambao tutawadhamini. Kwa sasa tumemdhamini Simbu kwa mwaka mmoja. Baada ya mashindano hayo tutaongeza kwa wengine, na nia ni kuongeza watu waweze kwenda kushindana na hatimaye nchi yetu iweze kupata heshima.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.